Misingi ya Bwana ipo chini ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani. Kama hukupata nafasi ya kusali misa ya asubuhi, TBC1 ndio kanisa lako kubwa kabisa. Na katika Jumapili hii kwa namna ya pekee, wewe mtazamaji wangu muumini wa kipindi hiki, nimeweza kuvuka daraja la Mkapa na kufika hadi wilaya ya Kilwa, na hapa niliposimama nipo katika kanisa ama parokia ya Kilwa Masoko. Kumbe alasiri ya leo tunasali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Nyota ya Bahari hapa Kilwa Masoko. Historia fupi ya Ukristo kuingia katika maeneo haya ya Kilwa katika jimbo hili Katoliki la Lindi ni kwamba Ukristo uliingia katika jimbo Katoliki la Lindi mnamo mwaka wa 1894 ukiletwa na misionari wa Kibenediktini. Hawa ni Wajerumani ambao walifika hapa wakieneza neno la uzima kutoka nyanda za juu kusini hadi hapa kusini mwa nchi ya Tanzania, kutoka mkoa wa Mtwara, maeneo ya Ndanda kule Lukuledi mpaka Tunduru Masasi mpaka hapa Kilwa Masoko niliposimama. Walifanya kazi kubwa sana ya kueneza neno la uzima. Misa takatifu inaongozwa na Padre Rudolf Makunge ambaye ndiye ataongoza misa hii akisaidiana na paroko wa kanisa hili ambaye ni Padre Ferdinando Mbemba. Waimbaji watakaoimba katika misa hii ni kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka parokia hii ya Kilwa Masoko, mji huu wa Kilwa, kusini mwa nchi hii ya Tanzania. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Josias Chalanga. Kwa pamoja tupo hapa Kilwa Masoko kuinjilisha habari za Yesu Kristo mfufuka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo leo anaulizwa kwamba jirani yangu ni nani? Na yeye anatoa mfano juu ya yule mtu aliyekuwa akitoka Yerusalemu kwenda Yeriko alipoangukia mikononi mwa wanyang'anyi na kupigwa akiwa karibu na kufa. Basi katika kuteremka huko walipita watu wawili. Mara ya kwanza akiwepo kuhani na Mlawi, hawakumsaidia. Badala yake anakuja huyu Msamaria, mtu ambaye si Myahudi kamili, ndiye aliyetoa msaada kwa yule aliyeangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Kwa hivyo basi Bwana wetu Yesu Kristu akamuuliza yule aliyemuuliza swali, kwa kati ya hawa watatu ni yupi basi aliye jirani ya yule mtu? Akaambiwa ni yule watatu. Ndivyo na yeye akamwambia afanye vile vile. Hivyo basi na sisi leo tujifunze kuwa na huruma na tujue kwamba muhitaji ni yeyote yule aliye Anayehitaji msaada wetu. Basi ili adhimisho letu hili lipate kibali machoni pa Mungu, tuanze kwanza kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie.
Kristu, Kristu, utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristu, Kristu, utuhurumie.
Kristu utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu.
Amani duniani kwa watu
Kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka parokia ya kihistoria ya Bikira Maria Nyota ya Bahari kutoka mji wa Kilwa Masoko, kutoka mkoa huu wa Lindi. Misa hii takatifu ikiongozwa na Padre Rudolf Makunge. Padre huyu amepata upadirisho hivi karibuni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2014.
Tuombe. E Mungu, umetuletea ukombozi na kutufanya watoto wako. Ututazame kwa wema sisi wanao wapenzi, utujalie uhuru wa kweli na urithi wa milele sote tunaomwamini Kristu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Kuna sali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Nyota ya Bahari kutoka wilaya ya Kilwa. Hapa tulipo tupo Kilwa Masoko, mji wa kihistoria. Na hivi sasa linafuata somo la kwanza, tuweze kumtazama binti huyu akisomea neno la uzima.
Tusikilize somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli. Ezekieli sura ya 33 mstari wa 7 hadi wa 9. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi usikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, basi yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Neno la Bwana.
Kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka kanisa la Bikira Maria Nyota ya Bahari, mji wa Kilwa Masoko, kutoka wilaya hii ya Kilwa, mkoa wa Lindi, na misa hii takatifu ikiongozwa na Padre Rudolf Makunge. Huyu ni padre mpya kabisa ambaye amepata upadirisho hivi karibuni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2014, mzaliwa wa Kipatimo. Waimbaji ni kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu.
Msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Waimbaji wa kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka jimbo kutoka mji wa Kilwa Masoko, wakiwa wameinjilisha wimbo wao mzuri kabisa. Tutazame somo la pili.
Tusikilize somo la pili. Somo kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 10. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Neno la Bwana.
Mtazamaji, unasali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Nyota ya Bahari, parokia Katoliki kutoka mji wa kale wa Kilwa Masoko unaopatikana kutoka wilaya hii ya Kilwa, kusini mwa nchi hii ya Tanzania. Misa takatifu ikiongozwa na Padre Rudolf Makunge, mzaliwa wa Kipatimo.
Upendo ni njia ya kufikia uzima wa milele, na upendo huo tuonyeshe kwa jirani zetu. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Ni mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 25 mpaka 37. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai.
Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamia zaidi mimi nitakurudishia nitakaporudi. Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana.
Injili imesomwa na Padre Ferdinand Mbemba, paroko wa parokia hii Katoliki ya Mtakatifu Bikira Maria Nyota ya Bahari kutoka mji wa Kilwa Masoko, wilaya hii ya Kilwa, jimbo Katoliki la Lindi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Na hivi sasa mahubiri yanaletwa kwako na
Kristo.
Padre Rudolf Makunge.
Basi kama nilivyotoa katika utangulizi, leo tunafanya misa ya Dominika ya 23 ya mwaka A, lakini tunaadhimisha misa hii tukisema kwamba ni Dominika ya Msamaria Mwema. Ni mara zote tunafanya hivyo katika Dominika ya kwanza ya mwezi Septemba. Katika Injili tunamsikia huyu mwanasheria anayemuuliza Bwana wetu Yesu Kristo kwamba afanye nini aweze kuurithi uzima wa milele. Na Bwana wetu Yesu Kristo anampa jibu kwa kumuuliza yeye mwenyewe kwamba sheria inasemaje. Ndipo huyo anapojibu kwamba imeandikwa, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Hilo ni jibu analolitoa huyu mwanasheria. Sasa tunataka kwenda kujua mwanasheria ni nani katika jamii ya Wayahudi. Hawa ilikuwa ni kundi katika jamii ya Wayahudi waliokuwa ni wataalamu wa sheria za Torati, zile sheria zilizoachwa na Musa, kwamba hawa walibobea katika vile vitabu vitano vya Musa, wakichambua na kuwafundisha na kusimamia sheria katika jamii ya Wayahudi, wakiwapa mwongozo wa namna ipasavyo wao kuishi ili waweze kumpendeza Mungu. Lakini leo wanamuuliza Bwana wetu Yesu Kristo si katika nia njema, wanamtega ili kuona atachepuka wapi ili waweze wao kupata pa kusimamia na kuweza kumuondoa Bwana wetu Yesu Kristo, kwani wao walikuwa wanapingana hapa na pale. Basi baada ya kujibu hili swali, anaendelea tena kutaka kujifanya kwamba ana haki, ndipo anamuuliza tena Bwana wetu Yesu Kristo kwamba anataka kumjua huyo jirani yake ni yupi. Hili ni swali la msingi kwa Wayahudi kwa namna walivyofundishwa kwa muda mrefu kwamba wao waliweka mipaka fulani katika ujirani wao. Ujirani kwao alikuwa tu yule ni Myahudi mwenzake. Mtu ambaye si Myahudi basi huyo wao walikuwa wanamuita ni mtu wa mataifa, na hivyo hawafungamani naye. Kwa hivyo basi wanapomuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, ilikuwa tena ni mtego mwingine kutaka kuona yeye ataongea vipi. Bwana wetu Yesu Kristo hajibu kwa haraka, badala yake anatoa mfano huu kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa akitoka Yerusalemu anaenda Yeriko, na katika safari yake hivyo basi anaanguka mikononi mwa wanyang'anyi.
Kwa leo tungesema pengine ni waporaji. Kwa hivyo basi wanamvamia, wanamnyang'anya alivyo navyo, na pia wanamdhuru yeye mwenyewe, anakuwa nusu mfu, wakaondoka. Basi kwa nasibu tunasikia kuhani ambaye alikuwa anaenda kutekeleza majukumu yake ya kikuhani kule katika hekalu la Yerusalemu. Basi alipomuona huyu mtu akachepuka pembeni, akaendelea na safari yake. Mlawi halikadhalika, na yeye pia alikuwa anahusika katika mambo ya kidini, katika kulihudumia hekalu. Basi na yeye hivyo hivyo anachepuka, anamwacha yule mtu ambaye anahitaji msaada. Ndipo tunamsikia huyu Msamaria. Wasamaria ni Wayahudi waliokuwa wamechanganyika damu na watu wa mataifa mengine baada ya kuchukuliwa utumwani. Basi hivyo taifa lao lilikuwa linaonekana si Wayahudi wakamilifu, na hivyo basi Wayahudi waliwadharau Wasamaria wakiwaona kwamba wao si Wayahudi halisi, kutokana kwamba walikuwa na mchanganyiko na mataifa mengine, na hivyo basi walidharaulika. Basi huyu Msamaria anamhudumia huyu mtu ambaye kwa wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia kwamba huyu aliyeangukia mikononi mwa wanyang'anyi alikuwa Myahudi halisi. Tuitegemea kwamba wale watu wawili, yaani kuhani na Mlawi, wangemsaidia, kwani huyu ndiye jirani yao halisi. Lakini huyu Msamaria licha ya kutengwa kwake, licha ya kudharaulika kwake, lakini bado akisukumwa na utu na upendo, na baada ya kutoa basi akasema kwamba yote yatakayozidi hapo msiofu, waendelee kumhudumia, yeye atakuja tena kumwangalia maendeleo na kulipa zile gharama ambazo zitakuwa zimeongezeka. Ndipo Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kumaliza huu mfano anamuuliza yule mwanasheria kwamba sasa kati ya hawa watatu yupi hapa huyu aliangukia katika wanyang'anyi alikuwa jirani yake? Ndipo yule anajibu kwamba yule watatu aliyemhudumia. Basi na yeye Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Wapendwa katika Kristo, jamii ya Wayahudi ilikuwa ni jamii iliyogawanyika gawanyika, ni jamii ambayo ilikuwa na matabaka mengi mengi, kwamba kulikuwa na wanaume ambao ndio walikuwa wanaonekana watu wenye thamani ya kwanza katika Wayahudi. Basi kundi linalofuata hapo walikuwa akina mama, basi lilikuwa ni kama kundi la chini, watoto halikadhalika. Basi na pia kazi fulani fulani zilikuwa zinaonekana kwamba hawa watu hawawezi kufikia uzima wa milele, watu kama vile watoza ushuru, watu waliokuwa wanahusika na kutengeneza ngozi na kazi zingine zingine ambazo wao waliziona kwamba hizi kazi zilikuwa zinawanajisi, zilikuwa zinawaweka mbali na Mungu. Hivyo basi walidharaulika. Lakini pia walikuwa hawa Wasamaria ambao Bwana wetu Yesu Kristo katika mazingira mbalimbali amekuwa akiwaelezea na kuwapendelea pendelea katika mifano mbalimbali kwamba wao ndio watu wazuri, katika maana kwamba Wayahudi waliwadharau hawa, kama nilivyosema kwamba hawa walikuwa ni watu waliochanganyika baada ya Waisraeli kupelekwa utumwani, kwamba ili hawa wa Samaria, Wayahudi waliokuwa wanaishi Yerusalemu walifanya kipindi kile cha Ezra na Nehemia, walifanya utafiti mpya na kusema kwamba yule ambaye anaonekana damu yake ina mchanganyiko na taifa lingine, basi walirudishwa walikotoka kule Babeli, na hivyo basi kubakiza lile taifa tu ambalo waliliamini kwamba walikuwa Wayahudi halisi. Lakini hawa wa Samaria hawakufanya hivyo, na hivyo basi kwa Wayahudi waliwadharau hawa na kuwaona kwamba si kitu. Lakini basi Bwana wetu Yesu Kristo katika mfano huu anamuinua huyu Msamaria ambaye alidharaulika katika hawa Wayahudi ambao wao walijiona wao wenyewe ndio wenye thamani, walioshika vizuri sheria. Kwa hiyo wao waliamini kwamba kwa kufuata taratibu na kanuni, basi kwa akili zao na nguvu zao wataweza kufikia uzima wa milele. Lakini kumbe Bwana wetu Yesu Kristo leo anatufundisha kwamba upendo ndiyo kiini chenyewe Cha kumfuata Mungu na kiini chenyewe cha kuishi imani hiyo halisi kwa Mungu. Bisi kama dini yako hata kama unafuata sheria na kanuni zote, lakini inaacha upendo pembeni, basi dini hiyo haiwezi kupata kibali machoni pa Mungu. Kwa hivyo basi tunapaswa kuwa na upendo kwa wenzetu. Basi leo hapa huyu mwenzetu anamuuliza Bwana wetu Yesu Kristo kwamba jirani yake ni nani? Na ndipo Bwana wetu Yesu Kristo kupitia ule mfano amemjibu kwamba jirani yetu ni yeyote yule anayehitaji msaada wetu. Kwa hivyo basi yeyote yule, licha ya kwamba hata kama si Mkristo mwenzetu, hata kama ni Mkristo lakini kama si Mkatoliki mwenzetu, pale tu anapohitaji msaada wetu, huyo ni jirani yetu. Hapa Bwana wetu Yesu Kristo anavunja matabaka ambayo Wayahudi waliyaweka. Na sisi basi leo tujifunze kwamba tuondoe haya matabaka tuliojiwekea. Kwamba pengine mtu fulani tukimuona kwamba aendani na maadili yetu au aendani na kanuni zetu, tunamuona tunataka tumtenge na kuona kwamba huyu hatatufaa. Basi hiyo hautakuwa Ukristo wa kweli. Ukristo wa kweli ni ule ambao unatudai sisi kumhudumia yeyote anayetaka msaada wetu kwa muda wowote. Kwa hivyo basi tukimsaidia yule aliye mbele yetu katika msaada ule anaohitaji, hapo kweli basi sisi tutakuwa tumekuwa wana wa Mungu, tutakuwa kweli tumetimiza upendo ule ambao Mungu anatudai leo. Ndio huo anaotuambia leo huyu Mtume Paulo anapotuambia kwamba hakuna deni lolote tunalodaiwa zaidi ya upendo. Kwa hivyo basi tunatakiwa kufanya upendo, kuishi upendo daima, si kwa wakati fulani na si kwa watu fulani fulani, bali kwa yeyote yule aliye mbele yetu ambaye anahitaji kabisa msaada wetu, basi tunadaiwa kumsaidia. Basi msaada wa kwanza tuanze kwa sisi wenyewe, kusaidiana katika kufundishana na kuishi imani. Tukiwafundisha wenzetu wakaifahamu imani yetu, walio watoto wetu na wale wenzetu ambao tunaona hapa na pale wameshindwa kuishi Ukristo wetu, tukiwaelekeza Wakristo, basi hapo tutakuwa tumewasaidia. Hao ndio jirani zetu wanaohitaji msaada wetu. Kwani Yesu Kristo mwenyewe baada ya kutukuta kwamba sisi tumekwenda kinyume na matakwa ya Mungu, kwa huruma yake akaja kutukomboa sisi kwa mateso, kifo na ufufuko. Lengo ni kutufundisha kwamba sisi tunahitaji kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo tuwasaidie wenzetu katika mahitaji ya kimwili na tuwasaidie wenzetu katika mahitaji ya kiroho. Tuwafundishe wenzetu imani, tuwafundishe wenzetu dini ya kweli ili waweze kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Basi peke yetu hatuwezi, tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji Mungu huyu aamshe ndani mwetu kupitia neema zake tuweze kuwa na nguvu hiyo, tuweze kusukumwa na upendo ule, aamshe ndani mwetu roho ya upendo, upendo ule wa kimungu, tuweze kuwahudumia wale ambao wanahitaji msaada wetu bila kuangalia itikadi za dini na itikadi zingine zozote, bila kuangalia mipaka yoyote. Basi tumkimbilie Mungu, tusali, tumuombe neema hizo, atupe nguvu kweli ya kuweza kuwa na moyo wa upendo, kuwa na ukarimu, kuwa na huruma, kuweza kuwahudumia wenzetu wanaohitaji msaada wetu wa kimwili na kiroho, ili kwa pamoja basi tuweze kufuatana naye kuweza kufikia ule uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Kutafuta upatanisho kwa kuzungumza kwa upole na wale waliotukosea.
Kosea au tuliowakosea, E Baba tusikie.
Mtazamaji, ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kikujia kutoka Kanisa Katoliki Parokia ya Bikira Maria Nyota ya Bahari, kutoka wilaya ya Kilwa Masoko, kusini mwa mkoa huu wa Lindi. Misa hii takatifu ikiongozwa na Padre Rudolf Makunge. Waimbaji ni kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu.
Kazi ya mikono yetu tunamtolea Bwana, ili iwe shukrani kwake Mungu Muumba wetu.
Wakristo ndio wanaendelea kutoa vipaji vyao kwa Bwana ili padri aweze kuibariki na kuunganisha na misa ya sadaka takatifu. Ukumbuke tu alasiri hii ya leo unasali na Wakristo wa kanisa la Mtakatifu Bikira Maria Nyota ya Bahari kutoka mji wa Kilwa Masoko, uliopo kusini mwa mkoa huu wa Lindi. TBC1 tumefika hapa kuinjilisha na wewe mwenyewe kusali na Wakristo wa parokia hii ambayo ni moja ya parokia ya kihistoria ikipatikana katika mji wa kale wa Kilwa Masoko.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yake yeye tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo tunapokuwa bado hapa duniani, tunauona wema wako wa kila siku, na tena tunayo amana ya uzima wa milele. Kwa kuwa tunayo malimbuko ya yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu. Tunatumaini kwa fumbo la Pasaka litakuwa heri yetu ya milele. Kwa hiyo sisi tunakushukuru na kutangaza pamoja na malaika uwezo wako tukisema: E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuze kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akashukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunakutolea kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kulikubali sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili na roho moja katika Kristo. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Hii ni TBC na hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani. Alasiri hii ya leo ukisali na Wakristo wa parokia ya Kilwa Masoko kutoka wilaya ya Kilwa iliyopo kwenye mkoa wa Lindi. TBC tumehamia nyanda, tumehamia kusini mwa Tanzania tukiinjilisha habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme. Ukristo uliingia katika jimbo Katoliki la Lindi mwaka wa 1894. Ni siku nyingi. Ukristo huu uliletwa na Wabenediktini, au ni wamisionari wa Kibenediktini ambao walitembea sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania wakieneza neno la uzima. Na hii parokia, mtazamaji, ni moja ya parokia zamani sana, ilijengwa mwaka wa 1977. Padre ambaye alijenga parokia hii anaitwa Padre Alfeo. Huyu alikuwa ni Mswisi na aliweza kupata msaada kutoka Uswisi na akajenga kanisa hili. Na Wakristo unaoona hawa basi ni Wakristo ambao wametokana na mbegu ya Wabenediktini ambao wao walifanya kazi kubwa kabisa ya kuinjilisha maeneo ya kusini mwa mkoa huu wa Lindi hadi Mtwara kule wamefika wakitangaza neno la uzima.
Mkoa wa Lindi na hususa wilaya hii ya Kilwa, Mungu ameweza kuibariki sana, ameibariki sana, nikimaanisha kwamba ameweza kuipa vivutio mbalimbali vya malikale zikiwemo gesi ya Songo Songo inapatikana maeneo haya ya mkoa wa Lindi, maeneo haya ya Kilwa. Vile vile kuna mji wa kale unaojulikana kwa jina la mji wa Kilwa Kisiwani, jirani kabisa na hapo nilipo. Yote hayo ni Mungu ameyatenda, na mji huo ni urithi wa dunia. Vile vile kuna vivutio mbalimbali vya kiutalii vinavyopatikana katika maeneo ukanda huu wa kusini. Yote hayo Mungu ameyaweka.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Aiye, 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 Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Aiye, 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 Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiwe
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa. Bwana ndiwe.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yangu na kwa maombezi ya Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya Mtakatifu Rudolf somo yangu, na ya watakatifu wote wa Mungu, kwa baraka za Mungu Mwenyezi, kwa baraka zote za mbinguni na duniani, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, imekuwa ni Jumapili njema kabisa ambapo TBC1 tumeweza kuvuka daraja la Mkapa hadi katika wilaya ya Kilwa, na kwa bahati nzuri kabisa tumeweza kusali na Wakristo wa parokia ya Kilwa Masoko, moja ya mji wa kihistoria hapa nchini Tanzania, parokia ya Bikira Maria Nyota ya Bahari.
Ukristo uliingia katika jimbo Katoliki la Lindi mnamo mwaka wa 1894 ukiletwa na wa Benediktini. Hao ni wamisionari wa Kibenediktini ambao waliweza kueneza neno la uzima maeneo mbalimbali ya kusini mwa Tanzania, kuanzia kule Peramiho, vile vile wakaja paka Lindi, paka Mtwara kule Ndanda wakajenga paka jimbo la Tunduru Masasi. Wameweza kufanya kazi kubwa kabisa katika ukanda huu wa kusini mwa nchi hii ya Tanzania. Misa takatifu imekamilika ikiwa imeongozwa na Padre Rudolf Makunge. Huyu ni padre mpya kabisa ambaye amepata upadirisho hivi karibuni, akisaidiana na paroko wa kanisa hili ambaye ni Padre Ferdinando Mbemba. Waimbaji ambao wameimba katika misa hii ni kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, wameimba vizuri kabisa. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Josias Chalanga. Tunakuaga kutoka mji wa kale wa Kilwa Masoko, parokia ya Bikira Maria Nyota ya Bahari.